Heche amekamatwa na polisi. Tundu Lissu yuko gerezani. Polepole hatujapewa kauli rasmi ya serikali kama ni wao wanamshikilia au la. Hivi sababu kuu kabisa ya hawa wote watatu kuzozana na serikali ni nini? Ni sababu ipi iliyopelekea Tundu Lissu kugombana na serikali? Ni sababu ipi iliyopelekea Heche kugombana na serikali? Ni sababu ipi iliyopelekea Polepole kugombana na serikali? Sababu ni moja, demokrasia. Hicho ndicho kichwa cha habari. Hata wale wanaotupaga misaada wakianza kuizungumzia Tanzania wanasema demokrasia ya Tanzania iko hatarini. Hapo ndipo starting point yao ya kuzungumzia masuala ya Tanzania inapoanzia. Nataka nikupe huu mfano mzuri kabisa, uniambie kama demokrasia ni kitu kizuri. Mwaka 1980 GDP ya India ilikuwa ni bilioni 186 na GDP ya China ilikuwa ni bilioni 191. Manake roughly walikuwa wako sawa. Yaani mwenye 186 na mwenye 191 kuna tofauti kubwa hapo? Hakuna tofauti. Leo hii ninavyozungumza 2025, GDP ya India ni trilioni 4, GDP ya China ni trilioni 19. Karibia mara tano India ameachwa. Unajua sifa kubwa ya India? Ndio taifa lenye demokrasia bora duniani. Hiyo ndio sifa kubwa ya India. Unajua sifa ya China? Anaheshimika na kuogopeka. Sio kwa sisi wa Tanzania tunamwogopa, hata Marekani anamwogopa China. Nenda Marekani, wakulima wa nchi ya Marekani wanagombana na serikali yao kisa nini? Serikali ya Marekani imegombana na serikali ya China. Kwa hiyo serikali ya China haitaki kununua maharage ya Marekani. Mtu atajiuliza, kwa nini wasiende kuuza India? India nani mwenye pesa ya kununua maharage ya Marekani? Sitaki kuwasemea Wahindi vibaya, maana tuna Wahindi wenzetu hapa, kwa sababu sasa nitaingia kwenye magomvi na Wahindi. Lakini watu wanaoishi kwenye internet wanajua hali ya Wahindi. Usije na excuse yetu kwamba wako wengi. Kwani wa China wako wengi? Ndugu zangu, demokrasia ni ushenzi ambao sijui nitumie maneno gani kuelezea. Tunagombanishwa kama watoto wadogo, alafu watu wanachukua mali yetu. Hivi kuna siku Tundu Lissu ametuhubiria kwamba Watanzania tutamiliki uchumi wetu? Tundu Lissu anapigania marekebisho ya katiba ili na yeye awe rais. Heche yeye kazi yake ni kutuvuruga tu. Bungeni tunalipwa hela nyingi, bungeni sijui nini. Mnalipwa hela nyingi kwa sababu muswada wa kulipwa hela nyingi si waliandika wakoloni? Tungekuwa na akili sisi, si tungerekebisha huo mswada kwamba mbunge asilipwe fedha hii, bali mwalimu wa shule ya msingi inabidi alipwe hela hii. Sisi tumeamua kama wa China walivyoamua kwamba democracy ni kansa ya kwetu sisi, hatutaki kitu kinachoitwa democracy. Wahindi wakabaki na democracy. Wahindi wako wapi? Watanzania, hakuna siku Heche amekuja na framework ya Watanzania kumiliki uchumi wao. Heche atakwambia nitakuletea wa China wa kujengea barabara. Tundu Lissu atakwambia nitakuletea wazungu wa kujengea barabara. Hawa wote ni puppet. Sasa nakupa mfano halisi. Hawa watu walivyo ni mapuppet. Marekani wako shutdown, serikali imefilisika. Kuna wapumbavu wanakuja kwenye comment wananiambia, wewe bana unajifanyaga unajua sana, shutdown sio serikali kufilisika wewe. Shutdown ni nini? Yaani huna hela ya kula literally, alafu umevaa suti. Kwa hiyo kwa kuvaa kwako suti ni kuchukulia kwamba wewe ni tajiri. Mpumbavu wewe. Umevaa suti alafu unaenda kugombea daladala. Huna hela, huna maisha, unaigiza maisha. Marekani wanaigiza maisha. Vijiweni na kwenye maredio, Democrat na Republican wanarushiana maneno. Republican anamlaumu Democrat, Democrat anamlaumu Republican. Ndicho kinachoendelea Marekani. Alafu kuna kundi lingine ndani ya Marekani, hilo ndio liko straight, ndio wanaongea ukweli. Wanasema hivi, Democrat na Republican hawataki kuelewana kutuhudumia sisi, ila Israel yakiingia ndani, Democrat na Republican wananyamaza kimya, wanafungua draw, Israel anachota hela anaondoka. Nani mjinga hapo? Kwa Wamarekani, yani sijui ni waweke kwenye kundi lipi? Wajinga, hawajitambui. Yani serikali ya Marekani haijali raia wake. Sasa turudi Tanzania. Nini jawabu la matatizo yetu na hii nguvu ya vyama vya siasa kuendesha maisha yetu? Jibu ni lile lile. Hashtag JKT ndio jibu la umaskini wa Watanzania. Watanzania, nchi yetu tutaijenga wenyewe. China ndiyo inajenga uchumi wao wenyewe. China hakuna Wajapani wanajenga barabara, hakuna wazungu wanajenga barabara, wanajenga wenyewe. It was a strategy, walitengeneza mkakati na wamefika pale. Sisi inabidi Tuanze sasa. Kizuri sisi msingi tunao, aliweka Nyerere, JKT hiyo hapo. Tunachokitaka sisi ni official signature kutoka bungeni kwamba tayari uchumi wa Tanzania ni hybrid. Kisheria, wakishatupa hiyo go ahead kwamba uchumi wa Tanzania ni hybrid, ni chotara, wenye bigger brain kama mimi wanajua ninachokiwaza wewe. Hata satellite uko mbeleni tutakuja kumiliki, tutakuja kutengeneza satellite yetu. Watanzania, binadamu akila akishiba hana stress. Anachokiwazaga Mungu anaishi wapi niende huko. Ni kufanya mambo ambayo dunia inastaajabu. Kipindi Soviet wako kwenye utulivu wao, walitoboa ardhi. Wanataka kwenda huko chini wakaone kunaishi kitu, kunakaa kitu gani. Wakafika sehemu wakaogopa wenyewe. Binadamu amekula ameshiba. Angalia wa China wamekula wameshiba, wako kwenye sayari ngapi huko. Binadamu akila akishiba na utulivu, hakuna kitu anashindwa kukifanya. Mfano mzuri, angalia hata vitoto vinavyoanza kutambaa. Kikinyonya kikishiba, kinacheza cheza, kinajenga jenga kila kitu. Ni kitu gani ninachotaka hapa? Hawa walimwengu wanaotugombanisha, wanaotuvuruga vuruga, ili tuwakaunte kikweli kweli. Tukishapewa hybrid economy system, Chadema, CCM, Chauma wote watakuwa wa kawaida. Yaani watakuwa kama chama cha bodaboda, sijui chama cha bajaji. Yaani ni vyama ambavyo haviwezi kutikisa shughuli za watu barabarani. Hivi leo ukiamka kusema bodaboda wamegoma, doesn't make any sense. Yaani hawawezi kuhatarisha maisha ya watu kwamba watu watashindwa kusafiri. Like, we need to crush this power of political parties in our country. Kivipi? Kwa sababu hizi political party ndo zimeshika mpini wa uchumi wetu. Kwa wanaamua kutudalalia wanavyotaka. Leo hii tukiflip flop tukamtoa CCM tukamweka Chauma, kazi ya Chauma nini? Anapambana kujiimarisha kiuchumi. Atataka kumiliki rasilimali kama za CCM. Kwa sababu hapa kwenye hybrid economy hizi mali ambazo CCM wamejimilikisha, nawaambia wazi kabisa ni za Watanzania. CCM inabidi akapangi kama kina Chauma. CCM ni nani? Yaani kikundi cha watu kinakuja kumiliki rasilimali za Watanzania, kina lebo kabisa na jina lake. Mali za Watanzania ni za Watanzania chini ya mwavuli unaitwa Jeshi la Kujenga Taifa. Hizi nyumba zilizopigwa rangi ya kijani sehemu mbalimbali Tanzania zinatakiwa zipigwe rangi ya Tanzania, bendera ya Tanzania. Zile ni ofisi za Watanzania, JKT. Yaani ninavyosema hybrid economy, wenye big brain wananielewa. Kuna watu wanajinufaisha wao literally. Yaani kuna kikundi cha watu kinakusanya multi-billion alafu kinakula tu. Ndio maana kinakuwa na dharau ya ajabu. Ndio maana mimi nawaambia pigania hybrid economy. Tukipata hiyo saini, mambo mengine sisi wenye akili kubwa tuachie. Heche, Tundu Lissu, ngonjera za CCM ni kutuvuruga sisi tutoke kwenye laser focus yetu ya kumiliki uchumi wetu. Sisi tunachotaka kukifanya ni kuua nguvu ya vyama vya siasa kutuvuruga sisi. Kitakachokuwa kimebaki kina nguvu ni Simba na Yanga tu, ndio kitakachoachwa kitugawe sisi. Yaani cha kutugawa sisi ni Simba na Yanga, sio Chadema, Chauma, sijui ACT, wajinga wanaopewa pesa na walimwengu kutuvuruga sisi. Umekaa big story, Heche kakamatwa. Huyo Heche ni nani? Kiongozi mkuu wa upinzani. Kupigania nini? Democracy. Democracy na maendeleo? Hapana. So what? Why should we fight for democracy? We gotta fight to control our economy. We don't need democracy. We need to take control of our economy. Watanzania, democracy inaididimiza India kadri siku zinavyokwenda mbele. Wanazozana tu. China spidi yake anayejua ni Marekani. Hatutaki demokrasia, tunataka tuendeshe uchumi wetu kama China. Kwa kupitia kitengo kipi? JKT. Unajua current lifestyle iko hivi. Mtu wa Tabora analazimishwa aishi kama mtu wa Dar es Salaam. Yaani tumefinyangwa finyangwa, tukawekwa sehemu moja, tukalazimishwa mfano fulani hivi wa maisha. Lakini unapokuwa na JKT ni rahisi kupromote kila sehemu kulingana na rasilimali ambazo Mungu amewabariki pale. Mimi nimezaliwa Kilimanjaro, nimekulia Kilimanjaro, lazima nipate elimu ya kujua thamani ya sehemu yangu, nizalishe bidhaa, niziuze Tanzania nzima. Inawezekana. Yaani wewe ambaye huoni ninachokiona ni kwa sababu tu labda ulienda shuleni ili ufaulu darasani. Mtu amezalisha mchele wake pale Mbeya, hahitaji kuleta tu soko la Dar es Salaam, anaweza akanitumia mimi niko Kigoma, hata mimi niko Kilimanjaro, ananitumia mchele wangu na unanifikia mchele safi kabisa. Smooth interconnected market chini ya mwavuli wa JKT, na JKT anaulinda.
As long as the more we do business, the more JKT inapata pesa, JKT itanunua maskaveta, itajenga nchi yetu, JKT tutakuja kufika katika level watoto wetu wanakwenda shuleni, kila kitu kiko darasani. Nguo atazikuta shuleni, daftari, kalamu, every single item necessary for education. Unajua maana jeshi la kujenga taifa wewe. Hawa ndio watahusika pia na mitaala yetu. Watanzania wapate elimu bora ya kujenga taifa lao. Hiyo ni kitengo cha JKT. JKT ni mimi na wewe na yule na yule. Yule kasomea kilimo, yule kasomea IT, huyu kasomea uendeshaji wa nini. Yaani sisi sote tunakaa kwenye chungu kimoja, tunawaza namna ya kuijenga nchi yetu. Sio kikundi cha watu kimetoka sijui kuzimu gani kinakuja kutuibia democracy, democracy, alafu wanagawana rasilimali zetu, wanagawana vitengo vya kuendesha uchumi wetu, wanaamua gharama za huduma, tuachaje 500, tuachaje 700, tuachaje 600. Yaani wanakaa wanaamua tu. Watanzania, silaha ni uchumi, silaha sio democracy. Elimika usiwe msomi.